Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kitu kimoja, tunamtumikia Mungu ambaye ana utaratibu wake wa kiroho. Kila ambacho unatakiwa ujue kuhusu Mungu, Mungu huwa anafanya kila kitu kwa wakati, kwa majira, kwa nyakati, kwa msimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeendelea kukuambia uombee habari za Roho Mtakatifu, upate kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, upate kujaa nguvu za Mungu aliye hai, na nguvu za Roho Mtakatifu zitakusaidia katika eneo ambalo nitazungumzia leo. Ni eneo la muhimu sana kwenye maisha, kinaitwa kibali cha Bwana au the Lord's favor. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia namna mambo yamekuwa yakienda kwenye huduma hii, unaweza kugundua kuna kitu Mungu amefanya na tunaenda kwa speed isiyo ya kawaida. Haleluya. Nilikuwa naongea na pastor wa Adonai Celebration Center number 1, Pastor John Jambi. Kwa sababu unajua ni rafiki yangu sana, na wakati tunaanza huduma hii yeye alikuja na watu wake wote, na nikawa nampa ushuhuda kwa namna ambavyo tumepata viwanja kwa ajili ya kanisa la Bwana. Mtumishi wa Mungu huyu alibaki anashangilia na akasema atalifikishia kanisa zima ushuhuda huo kule waliko. Na nikawa naangalia matukio, nikagundua tu kwamba matukio haya hata mwimbaji amesema sijui, sio nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu nataka nikuambie kinaitwa kibali cha Bwana. Unajua Mungu anapokupa Roho Mtakatifu, na naomba uombe sana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo huwezi kujua mwenyewe bila kuambiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojaa nguvu za Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Isaya 61 mstari wa 2 inasema, to proclaim the acceptable year of the Lord, the year of his favor. Roho Mtakatifu unapompokea anakupa uwezo wa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na kwenye mabano au brackets wameandika the year of his favor, mwaka wa kibali chake. Mwaka hana maana ya mwaka kama unavyohesabu kalenda ya kawaida, ila Mungu anazungumzia majira au nyakati au muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati utapita tu mambo mabaya, unisikilize vizuri, mambo magumu, mambo yasiyowezekana, alafu iitwe safari ya imani au wokovu. Hapana, kuna wakati wa unafika Mungu kama aishivyo anaruhusu watumishi wake, watoto wake, kanisa lake kufikia majira ya kibali. Ninaposema kibali ni upendeleo. Amen. Nataka tuwe mfano. Kuwe na njaa mawe tatu. Ni mfano natoa. Njaa kabisa, hakuna chakula mahali popote. Lakini kwa sababu kuna mtu anamjua Mungu, unisikilize vizuri, na yuko mawe tatu, na ni wakati wake wa kupata kibali cha Mungu. Mungu akaamua amtume mtu kutoka Eldoret, ampe chakula, alete mpaka hapa, ampatie tu mtu yule mmoja. Unaweza ukaona hicho kipindi kinaonyesha wakati tofauti katika maisha ya mtu huyu, na kwa watu wengine ni wakati tofauti. Umenielewa vizuri? Bwana asifiwe.
Hapa wanalia njaa hawa, lakini muda huo huo mtu aliyetembea na Mungu na anaongozwa na Roho Mtakatifu analetewa chakula, anashiba. Nini maana yake? Kwa mtu huyu tutasema ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ni mwaka wa Bwana ambao Mungu amempendelea, kwa sababu kibali ni kupendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapokuambia uombe kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, si kwamba nakufundisha mafundisho ili uyashike kama dini. Ni faida yako kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna majira ambayo hayatahitaji tafasiri ya elimu ya dunia. Kuna wakati ambao hautahitaji tafasiri ya wanasayansi. Kuna wakati hautahitaji tafasiri ya wanasiasa wa Kenya. Kuna wakati hautahitaji tafasiri ya ukoo na familia yenu. Kuna wakati hautahitaji tafasiri hata ya manabii wenyewe. Ila ni wewe unahitaji kusikia Mungu anasema haya ni majira gani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema nini? Sasa wewe hapo ulipofikia ni wakati gani kwenye maisha yako? Na hiyo sio lazima watu wote wajue, ni wewe tu. Kwa hivyo anasema Roho Bwana atakapokuwa juu yako atakufanya uwatangazie, hapa sio wewe mwenyewe sasa, uwatangazie wengine kwamba huu ni mwaka wa Bwana wa kukubaliwa. Haya. Kama utawatangazia wengine, nilikwambia ni lazima tangazo lianzie kwako, si ndio? Haleluya. Wewe umeshajua ni majira yangu ya kibali cha Bwana. Kama wewe umejua ni majira yako, basi inatakiwa wewe utumiwe kuambia wengine na majira yao kwamba sasa huu ni mwaka wa Bwana wa kukubaliwa. Mnakumbuka tarehe 1 niliwaambia nini tulipofungua mwaka? Si mlikuwa hapa wakati tunashiriki meza ya Bwana, Lord's Table? Nilisema huu ni mwaka wa kununua nini? Uwanja wa kanisa. Si nilisema? Nani alikuwa anajua pesa zinapatikana kwa wakati huu? Nilisikia huu ndio mwaka, na nikwambie huu mwaka tutaenda kwa mbio sana, kwa sababu ni mwaka ambao Mungu mimi aliniambia ni kipindi chako cha kuinuliwa. It is your time to be lifted. Sio kuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Kwa hivyo, na pamoja na kupata viwanja mara mbili, sio mara moja, tutaanza pia ujenzi wa eneo zuri la ibada kubwa. Ukitaka kuomba unatembea hata unakimbia, wewe utajua. Mahali ambapo tutaweza kuhost au kumiliki watu kwa wingi na mazingira ambayo itatupa kufanya huduma kwa namna isiyo ya chini. Lakini nilisikia tangu ile tarehe 1 tu kwamba mwaka huu tunanunua uwanja. Watu wakawa wananiangalia, wanajikunja kwenye viti, wanashangaa shangaa. Na huyu naye sijui anakuwa na shida gani. Sikuwa na shida, nilikuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si umeenda kuona mwenyewe kwa macho? Sasa mimi nilikuwa na shida gani? Sikuwa na shida, ila nilisikia Roho Mtakatifu anasema ni majira yako kuinuliwa. Sasa unatakiwa ujue Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana kwako. Sawa? Wakati mwingine majira hayo ndio watu wanasema tutaona kama atainuka, kwa sababu huu ni wakati wako, sio wa kwao. Kuna wakati watu wanasema tutaona kama ataendelea, tutaona kama watu wataendelea kuja hapa, tutaona kama huduma hii itaenda. Ni mwaka wa kibali cha Bwana. Na unajuaje ni mwaka wa kibali cha Bwana? Tofauti na mazingira, ni mpaka Roho Mtakatifu aanze kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya yote nakuambia ili umpende Roho Mtakatifu, uamini Roho Mtakatifu yupo, umpende, umuhitaji na utake sana awe rafiki yako katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki ni wengi dunia hii, lakini hawasaidii.
Kuna mahali Biblia inasema kwamba ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wa nafsi yake mwenyewe. Lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Huyo ni nani? Yesu. Huyo ni nani? Roho Mtakatifu. Anaambatana na mtu kuliko ndugu. Yaani anaweza kukuambia mambo ambayo hata ndugu hawezi kukuambia. Anaweza kukusaidia msaada ambao ndugu hawezi kukusaidia. Sina maana ndugu hawana msaada. Kuna msaada wao, lakini una kikomo, huwa una mwisho. Hata wakati mwingine unakuja na majuto kwa sababu watu hawakusaidii kwa moyo mzuri. Haujanielewa nimesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakupa kibali, favor. Anakuambia sasa kijana, huu ndio wakati wa kuamka. Wakati wengine wamelala, anakuambia uamke kwa sababu ndio wakati wako wa kuinuka. Sasa usipoomba habari ya Roho Mtakatifu kadhani tu utashika dini kama wale wengine ambao wanasubiri ile siku ya kuzikwa tu, twende tuimbe nyimbo, msalaba weke kaburini, afunikiwe mchanga. Usipoelewa hizi habari. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ufahamu wa kufundisha somo la Roho Mtakatifu, hakuna mtoto hapa ambaye hawezi kujazwa Roho Mtakatifu. Hakuna mtoto ambaye hawezi kuelewa. Hii ni ahadi kwa watu wote, watoto wetu pia. Amen. Ndio maana ninafundisha kwa kina na kwa ujasiri, na kila wakati nitafundisha. Kwa nini? Ndiye anayetuambia huu ni mwaka wa Bwana wa kukubaliwa. Wakati simanzi imetanda, anaweza kutokea akakwambia wewe usilie, kwa sababu huo sio wakati wako wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Wakati watu wameonekana kama umeshindwa, anakuja na kuambia, lakini huo sio wakati wa kwao, wakati ni wa kwako wewe. Na wewe ukishajaa nguvu za Roho Mtakatifu unakuwa daktari wa watu wengine. Naye atakwambia nenda umwambie mtu fulani amechoka sana, nenda umwambie asimame tena. Na unaenda unamwambia, unaona anasimama, anainuka, anaendelea na imani. Nilishaona Mungu akinitumia kuinua watu wamechoka sana. Haleluya. Ni kwa sababu wewe unafanyika chombo cha kupulia. Nikisema hivyo maana yake chombo cha kutumiwa. Utakuwa rungu la Bwana la kupondea mataifa. Wewe sasa unaanza kuambia wengine. Ni vizuri sana kufika mahali ambapo umekuwa umepita kujisaidia mwenyewe, unasaidia wengine. Unajua si vizuri kuwa tu mambo ni ya kwako. Ndio maana nasema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuwa juu yenu, haya mafuta yatawasaidia kuambia wengine huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. This is the acceptable year of the Lord. Kwa hivyo utatumika kuwasaidia waliokwama, wasiojua na waliochoka. Unisikilize vizuri. Amen. Ni kwa sababu kuna watu hawajui, hawasikii na hawajui. Lakini kwa sababu wewe umetumia, anasema Roho wa Bwana yu juu yako, utaenda na mafuta haya uanze kuwaambia watu, wewe simama, usilie tena, toka hapa, twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mtu alikuwa kwenye mlango wa hekalu wakati wa Yerusalemu, wakati wa mitume. Petro na Yohana wanaelekea wapi? Hekaluni. Wakamkuta hekaluni mtu alikuwa amewekwa pale anaombaomba, wale beggars wa kuchukua pesa, sawa? Unaweka shilingi 5, unaweka ngapi? Akamkuta pale mlangoni. Kwa sababu hao walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unisikilize. Walifika wakamwangalia, akaomba pesa kama siku zote. Kumbe majira, unajua uelewe, majira ya kuomba pesa kwa mtu huyu yalikuwa yameisha. Ila yeye hakujua huu ni muda wa kutokuomba pesa. Wapo wanazungumzia uponyaji tu, lakini ni majira, yani muda wa kuombaomba pesa kwa huyu mtu katika lango zuri la hekalu ulikuwa umeisha kabisa, na angeendelea kuomba pesa mauti angemkuta, kwa sababu majira yalikuwa yameisha. Na Mungu alikuwa amesema tuma Petro na Yohana waende pale wampelekee kinachotakiwa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika akasema, naomba pesa kama desturi yake, kama kawaida, nami nipeni pesa. Wakasema fedha hatuna, ila tulicho nacho tutakupatia. Amka kwa jina la Yesu, amka uende zako. Akasimama, akamshika mkono, Akainuka akaondoka. Mwisho wa kuomba pesa, ushuhuda kwa Mungu, utukufu kwa Mungu aliye hai. Nini maana yake? Huyu mtu angekaa hapa pasipo Petro na Yohana, bado shida ingempata na huenda maisha yake ingekuwa mabaya. Lakini majira ya kuomba yalikuwa yameisha. Inatakiwa apokee kitu ambacho sio pesa, kitu zaidi ya pesa. Ndio maana ninakuambia omba sana habari ya Roho Mtakatifu. Zingatia maneno haya, kwa sababu kuna muda unafika watu wapo wengi ambao wanaomba pesa kama huyu. Kuna namna wanaishi kwa namna ile, wanaunga maisha. Lakini kuna watu Mungu amewaachilia nguvu za Roho Mtakatifu waende na mafuta, wawaambie watoke pale, mwisho wao umefika kuomba. Unaweza kuona dunia bila Roho Mtakatifu ni ngumu sana hii dunia, kwa sababu kuna majira ya watu yamefika mwisho wa mambo fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Isaya Hezekia alipotakiwa kufariki, Isaya alitumwa, Hezekia hakujua. Mungu akamwambia Hezekia mambo mengine, akamwambia Isaya, nenda umwambie atakufa. Yeye alikuwa ajui anakufa, yeye alijua maisha yanaendelea. Hivyo unanielewa kweli? Kwa hivyo Roho Mtakatifu amekaa juu ya Isaya, aenda kumwambia sasa Isaya, Hezekia, muda wako umekaribia, andaa mambo yako, utakufa. Haya ni mafuta yanaongea na Hezekia. Na mafuta hayo hayo akageuka akaangalia ukutani. Unaona mafuta yanayofanya kazi. Yaani badala ya kujiandaa kufa, akageuka akamuuliza Mungu, ona mambo nimefanya. Akajitetea. Na Mungu wa mafuta hayo hayo hakujichanganya. Akasema, Isaya, rudi umwambie hatakufa, nimemuongeza miaka. Unaweza kuona katika maisha ya Isaya na Hezekia pangekosekana Roho Mtakatifu, hasara kubwa kwenye taifa. Kiongozi angekufa kabla ya muda na Isaya angekosa kazi ya kufanya kama nabii wa Bwana. Kwa hivyo wote walikuwa wanategemea Roho Mtakatifu ili mambo yaende. Uende utoe ujumbe kwa Hezekia, na Hezekia ageuka aende ukutani kwa Roho Mtakatifu aombe tena. Yote hayo yanatokana na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana kweli? Inatakiwa uelewe Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Usichukulie habari hizi kama hadithi. Ukituona hapa tunasaidiwa na huyo. Hatuna nguvu zetu. Yaani akiondoka huyo, mimi ni kama karatasi tu limechomeka kwenye moto. Hakuna ujasiri wa kuhubiri mambo haya, unaongea ya nini? Isipokuwa ni Bwana anakusaidia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ninakufundisha, shika mafundisho haya. Usishike dini. Usishike dini. Shika Yesu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Usikie anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja wa Mungu yuko kule Tanzania. Akaanza huduma vizuri. Watu wakamshauri sana, huduma yako ni kubwa, uende chuo cha Biblia. Toka uende, wewe bwana nenda. Kweli akajipanga, akapaki mizigo yake, akaenda. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakamfuata huko. Hayakuruhusu kwanza aanze masomo. Yakamfuata huko akamwambia, pole pole. Umekuja hapa, nani amekwambia uje hapa? Akaambiwa toka hapa na vitu vyako vyote, nenda uhubiri. Hapa usiingie, hata wachungaji wakuja hapa, maana hakuwa mchungaji. Acha waingie hapa, wewe rudi. Kwa nini? Rudi ukahubiri, nenda ukahubiri. Na akatoka akaenda akahubiri mpaka leo. Miaka imeenda, amefikia watu maelfu na maelfu dunia nzima. Mafuta yalimfuata yakamwambia, wamekushauri sana na unaona ni sawa, lakini sijakwambia uje hapa, toka. Kwa hivyo unaweza ukaona Roho Mtakatifu akikosa watakwambia watu vitu utafuata. Unanielewa? Toka hilo kanisa utatoka, si ndio? Unanielewa kweli? Eh? Toka hilo kanisa utatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia mtu anakuambia siendi hilo kanisa kwa sababu kuna watu waliniambia nisiende. Watu walikwambia, Mungu hakukwambia. Basi hata kama ni pabaya, Roho Mtakatifu huwa anasema ni pabaya, ondoka, si ndio? Sasa kama hakusema ulifuata watu kwa nini? Ndio mimi nakwambia, ukisikia mtu anakuambia alishawishiwa na watu, amekuja hapa ametoka, na aliambiwa na watu maneno au yalipelekwa maneno akakosa kuja, nikwambia hii sio sampuli ya Mungu. Hakuna Mungu alikuwa ndani ya mtu huyu, na huyu mtu hakumjua Mungu, hakumuelewa Mungu. Kwa sababu kama unajua na kuelewa Mungu ni nani, anasema nini, huwezi kusikia watu wanasema ukaacha njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usikize maneno ya mawe tatu alafu useme eti nimemwacha Mungu eti kwa sababu watu maneno ya watu. Watu walisikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Aliwapa maelekezo. Aliwapa ndoto ya usiku, sawa? Akawaambia cha kufanya. Aliwatokea. Aliimba nyimbo ndani yao. Utashinda vita. Wakati watu wanapigwa wanakufa, yeye anasema utashinda vita, na akashinda. Kwa sababu walikuwa wanasikia anasema ni mwaka wa Bwana wa kukubaliwa. Na nakuuliza swali, wewe unaweza kuwa wa kwanza kufanya maamuzi mambo yakiharibika, au unakuwa wa katikati au wa mwisho? Unijibu. Mambo yakiharibika mahali, sawa? Mfano ni Mawe Tatu Primary. Mambo yakiharibika, unakuwa wa kwanza kutoroka au wa katikati au wa mwisho? Uniambie ili nijue unaelewa masomo haya. Unakuwa wangapi kutoroka? Naona hata jibu hamwezi mkanipa, na hata mkiniambia jibu litakuwa wrong side. Jibu na nakupatia ni hili: nitaondoka wakati Mungu amesema niende. Yaani ukisikia sauti sasa toka, unaenda. Sio wa kwanza, wa katikati au wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, inakuwa hivyo. Ni kama umekuwa unatembea barabarani alafu ukafika tu mahali ukaona mbwa mkubwa kama hii meza ametokea. Bo, bo, sauti kama ngoma. Po, po. Okay, nikuulize swali hapo pia. Utakimbia haraka au utasikia Roho Mtakatifu anasemaje? Hapo najua utaniambia, hii sio ya Roho Mtakatifu. Mbio. Haya mambo nakwambia ndivyo yalivyo. Sio mbio, maana ni mbwa alafu mkubwa hivi. Hii sio size ya kusubiri usikize Roho Mtakatifu. Lakini unaonaje ukitaka kukimbia akakushika mguu huyo Roho Mtakatifu usiende. Akakwambia nyosha mkono wako alafu usiongee. Ukifanya hivi mkono utatoroka. Na ukashangaa unafanya mkono hivi alafu kama polisi. Mbwa huyo vichakani akaenda na ukaendelea na safari. Kwa hiyo ni lazima uelewe Roho Mtakatifu ndiye anaambia watu huu ni wakati wa kukubaliwa kwako. Na mara nyingi nisikilize, watu wanajua mambo mabaya kupitia mambo magumu, kuchoka, kukata tamaa. Na hata hivyo mahimizo mengi yanatokana na maisha ya watu. Hawana pesa, hawana mali, hawana kazi, hawana nini. Lakini unajua kuna sehemu ya Roho Mtakatifu ambayo inahusika na kuwatoa watu chini kwenda juu. Na muda huo hakwambii mtu, ni yeye anakuja live anakuambia sasa ni wakati wa kutoka. Na usisikie wanasemaje majirani, ondoka wewe. Wakati wa kibali cha Bwana. Alimwambia Ibrahim, toka kwenu. Na huo ndio ulikuwa muda wa Ibrahim kutoka, angebaki. Na yeye amekuja kumwambia toka kwenu uende nitakapokuelekeza. Na ilikuwa ndio wakati wa yeye kwenda kuinuliwa awe baba wa imani. Sasa kama angekaa kwa sababu hasikii, shida ingempata. Na hayakuwa majira mabaya kwa Ibrahim, yalikuwa majira ya kuinuliwa. Sasa hiyo kitu ndio watu hawajui kwamba wakati Mungu anakuambia sasa ondoka, sasa simama, ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya kutukuzwa. Ila hatusikii mara nyingi kwa sababu tunapenda kusikia tu maonyo, umekufa, si utafanyeje, utakuwa mgonjwa, mambo ya ovyo ovyo. Hatuna wakati wa kusikia sasa ndio wakati wa kupiga hatua kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikwambia mimi sina wasiwasi, huu ni mwaka wa kuinuliwa kwangu. Sijui wewe. That's my time. Kwa hivyo na anaanza na mambo makubwa makubwa. Pastor Adonai akaniambia kanisa likishapata ardhi limethibitishwa hilo. Yaani unasikia maneno ya mtumishi wa Mungu, it is established, it's secured. Nikasikia yes, power hii. Ina maana Na anaanza na mambo makubwa makubwa. Watu sio shida, watu wa mawe tatu wataokoka hata usiposema amen. Wanasumbua sumbua watu. Watu wataokoka kwa Yesu. Yesu ndiye Bwana, si ndiye Mungu aliwaumba, watamshindaje? Waliokusudiwa wataokoka tena maelfu na maelfu na mataifa watamjia Mungu. Hiyo sio, yani hiyo inakuja baada ya establishment, kuthibitishwa. Na katika vitu vya kuthibitishwa ni lazima umiliki. Hakumpa Adamu aende kukaa hewani, alimpa ardhi, alimpa bustani, akamwambia tawala na kumiliki. Hakumpa hewa tu, alimweka mahali. Kwa hivyo ukiona kanisa linawekwa mahali, maana yake limethibitishwa na mbingu liwepo mazingira haya. Kinachofuata ni kuokoa watu. Hiyo si kazi ya Mungu? Ataokoa, hakuna shaka. Hatuna shaka na habari ya wokovu wa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulijua utaokoka, aliyekuleta hapa nani? Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe ulijua utaokoka, aliyekuleta hapa ni nani? Muulize, usiniangalie mimi. Uliza huyo mtu hapo. Sasa unaweza ukajiuliza. Alafu unasema kwa hivyo ataokoka. Wewe uliokokaje? Ulikujaje huku? Aliyekuleta nani? Who brought you? Kwa hivyo anaanza na mambo makubwa, aongeze na speaker na haya ni mambo makubwa makubwa kwanza. Hilo jingine ndio hilo haitangi kubwa, ndio la pekee, is the only thing Yesu alikuja. Kwa hivyo hiyo only thing lazima ifanye. Haujanielewa mpaka hapo. Hatusemi hilo ni jambo kubwa, it is the only reason. Akasema nimekuja kuyafanya mapenzi ya baba yangu. Kwa hivyo hakuna kingine, hakuja kujenga kanisa la mawe. Haujanielewa mpaka hapo. Hakuja kujenga kanisa lenye spika nyingi na vyombo vingi. Hakuja kuleta kanisa lenye alikuja kuokoa. So hiyo main reason ataitimiza, na pia ina muda wake. Sio, umenielewa kweli? Sasa unaniambia mbona unataja mingine halafu nasema hilo? Hilo ni main, sio kubwa, ni special, maalum, ndilo kusudi kuu. The main purpose ya Yesu kuja ni wokovu wa watu. Amen. Kwa hivyo anaanza na vitendea kazi, vitu vya kusaidia injili iende. Bwana Yesu asifiwe. Anatupatia na pesa, useme amen. Kwani unafikiri kuokoka ni kuwa maskini? Nani alikwambia? Uniangalie vizuri, nasema kuokoka sio kuwa maskini. Kuokoka sio kukosa fedha. Kwa hivyo anatoa na fedha zifanye kazi, alafu nafsi zikija zitahubiri injili kwa kasi. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ametengeneza kiroho, lazima atengeneze na mwili. Maana mwili ndio utaipeleka hii roho mahali inatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wanasema utawatangazia watu mwaka wa Bwana wa kukubaliwa kwao. Mwaka wa Bwana wa kukubaliwa. Maana mwaka wa kukubalika, mwaka wa kutukuzwa, mwaka wa kupewa kile wanachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi niliwaambia mkiamini na nyinyi mtainuliwa, kwa sababu kama Mungu ameamua kuinua kanisa la mahali pamoja na watu walioko wainuke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu mmoja anainuliwa, kanisa likiinuliwa na watu waliomo wanainuka. Ifike mahali Mungu aonekane ana heshima, sio kudharauliwa na kutukanwa na kuonekana hana lolote. Hapana. Nilisema hiyo imani tuliachana nayo zamani, ilikuwa ya watu wasiojua wanahubiri namna gani. Lakini sasa tunahubiri kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wokovu sio kuwa dhaifu. Wokovu sio kushindwa. Wokovu sio umaskini. Wokovu sio kuharibika. Wokovu ni mtu kutengenezwa awe na akili. Wokovu unafanya watu wamdhihirishe Mungu apate heshima yote na utukufu, sio katika mambo ya kiroho na mambo ya kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu amethibitisha kwa haraka, amefuatilia huduma hiyo kwa haraka, kwa sababu ni majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli?
Kwa hivyo wewe utajuaje unataka kutoka uende juu mpaka akwambie Roho Mtakatifu? Sasa kama hizi unasikia kama hadithi, hauamini. Unajua kuna watu wanasikia habari ya Roho Mtakatifu lakini they don't believe. Ukikosa kuamini hii ni kazi ngumu. Because anafanya kazi na wanaoamini, those who believe, kuna nguvu za Mungu. Na ukishaamini utaomba na utapokea, na ukipokea kazi itafanyika. Atakwambia huu ni mwaka wa kukubaliwa kwako. Huu ni mwaka wa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kufikiria watu waliwazaje habari ya Ibrahimu alipokuwa anatoka kwao. Unaweza kufikiria hata wewe jambo likifanyika, si ulisikia wengine wanasema kijana mdogo ametoa wapi pesa ya kununua uwanja? Si ulisikia wanasema? Maana wanashangaa. Waitakiwa watu wajae hapa, tupeleke proforma mtaani, tupeleke fomu wajaze 200 200, tununue uwanja wa kanisa au tutengeneze harambee. Hatukuandaa harambee na Bwana amefanya. Wakaanza kusema kijana mdogo ametoa wapi pesa? Kwa sababu wanajua kuokoka ni umaskini, sio kuinuliwa. Elimu mbaya ya zamani. Na pia hawajui ni wakati wa nini? Wa Mungu. Nilikwambia natembea katika majira ya Mungu. Aliniambia nitoke Tanzania, rudi ulikozaliwa, inua madhabahu, nimeinua. Kuna mambo atafanya hayahusiki na maombi. Kuna mambo atafanya hayahusiki na utakatifu wetu. Kuna mambo atafanya hayahusiki na kufunga na kuomba wala kukesha. Ni majira yake, anafuatilia alichokisema. Si umeanza? Mimi nitapiga mbio mbele yako, nitakusaidia. Ni kwa sababu Mungu akisema jambo anaweza akawashangaza wanadamu, kwa sababu wao hawajui majira ya Mungu na hawasikii na hawayaoni, kwa sababu hawapo katika njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana alisema watu wa rohoni huwa hawaeleweki. Huwezi kumuelewa mtu wa rohoni, utamuelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Akiamka kesho akwambie kutakuwa na njaa mawe tatu, utasema watu ndio wamepanda mahindi, mvua imenyesha, njaa itatoka wapi? Alafu unashangaa kesho viwavi wamejaa mashamba yote, si njaa imeingia? Lakini aliona viwavi, hakukwambia ameona viwavi, alikwambia njaa. Hivyo unanielewa kweli? Kwani viwavi si ndio njaa yenyewe? Wanakula mahindi, matawi, kila kitu wanaweka chini. Alafu unasema sasa njaa si imekuja hii. Nimeelewa ni Mungu alikwambia. Unaona? Kwa hivyo watu wa rohoni pia sio lazima kueleweka. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akusaidie kuelewa hizi habari. Haleluya. Unaamini kuna Roho Mtakatifu wewe? Do you believe? Unaamini kabisa yupo na unaomba ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu sio story, sio hadithi, sio nadharia, ni matendo kabisa, ni reality, ni halisi. Ukiamini na kuomba upokee, hata watu wataona kuna kitu. Wewe mwenyewe utaona kweli amekuja anafanya kazi, kwa sababu ni uhalisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kumpokea Roho Mtakatifu ndoto zake zikabaki kama alivyokuwa duniani. Lazima zibadilike. Kuona kwake lazima kubadilike, kuongea kwake, kusikia, kutazama, kufikiria, imani mpaka iongezeke. Kwa sababu anawapa watu mpaka karama ya imani, karama ya kuamini. You believe hata kuliko wengine wote. Hiyo inawezekana. You just believe. Wengine hawaamini but you believe. Wewe unaamini sana. Kwa nini? Amejaa alafu amekupa karama. Wao wana imani ya kuokoka, lakini wewe umepewa karama. Gift. Unaamini mpaka hata na unaamini namna gani? So tusaidie na kuna kijana wangu Tanzania ni mchungaji, huwa ananiuliza, si uniambie, unipatie hii neema ya speed ulionayo. Si unipe na hii speed unatumia. Mara umeniambia umefanya hiki, mara hiki. Na mimi niko tu pale pale. Wewe unaendaje speed hivi? Nipatie. Namwambia ulishapatiwa ila huamini. Kwa sababu kama umewekewa mikono hii, umeombewa na mikono. Kwa nini unashindwa kwenda speed? Unashindwaje? Makoti mafuta ni yale yale. Wale wamekunywa oil, huyu amekunywa nini? Mafuta ya taa. Hapana. Mafuta ni yale yale, Roho Mtakatifu huyo huyo. Kwa sababu unakuwa umepokea, ila shida yako ni namna unavyoamini mambo haya. Naenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie uombe kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Please pray na uamini, alafu ruhusu afanye utendaji.
Unajua mara nyingi masomo ninayofundisha hapo huwa siandai. I don't sit down to prepare anything. Si mnajua hivyo? Wao hawajui nasema nini. Yaani nikija hapa naanza tu kuomba nakaa hapa. Alafu ananiambia nenda kwenye Biblia. Fungua hapa. Kama leo nimefungua hapa. Sasa mbona nimeenda mbele na kuna mengine? Wewe anzia hapa leo. Unasikia? Inaitwa direction. Na inahusika na mafuta. Kwa sababu kuna mtu lazima asikie. Sio kila wakati tunasikia tu ajali, mauti, sijui gani. No. Mbinguni pia kuna mambo mazuri. Kwenye maisha yako pia kuna maeneo ya kuinuliwa na kubarikiwa na kutukuzwa. Lazima uyajue, kwa sababu si umeacha dhambi. Unanisikia vizuri? Si umeacha mambo ya mataifa? Si umekubali kuokoka? Kwa nini mauti yazungumziwe kila siku? Ukishatoka unasema, ndio maana anasema kwamba hakuna wa kuwahukumu wenye haki. Hayupo wa kuwahukumu wenye haki. Sawa? Kwa nini? Wanafika mahali ambapo maisha yao yamehesabiwa ndani ya Mungu kikamilifu. Kwa hivyo inabidi tu Mungu wakati mwingine awaambie cha kufanya wainuke, cha kufanya waendelee, cha kufanya wasimame. Maana kwao mauti haihesabiwi. Kwa hivyo taarifa za mauti sio shida kwao. Umenielewa nimesema nini? Ndio maana mimi naamini Mungu anazungumza wema sana na sehemu ndogo ubaya, kwa sababu tukishasamehewa na kutakaswa, kinachofuata ni kutulinda kwa kutuonya tu na kutuambia msikosee, msifanye hivi. Hayo ni maonyo, ni mazuri sana, lakini hatadumu muda wote katika yale. Atadumu katika kutuendeleza ili tuwe msaada kwa mataifa, tuwe msaada kwa familia, tuwe msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo atadumu kutuambia namna ya kuenda juu ili tuwavute wengine waje kwake. Haujanielewa nimesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia namna ya kuwa imara ili tuwaimarishe. Yesu akasema, Petro, shetani ameomba awapepete kama ngano, ila wewe nimekuombea, ukishaimarika utaimarisha ndugu zako. Ndio kazi hiyo. Ukishaimarika wewe utawaimarisha ndugu zako. Ukishainuka ukapata kazi na wengine uwaajiri. Haujanielewa nimesema nini? Oh my God. Ukishainuka uende chuo kikuu, ukafika mahali ukawe dokta, ukawe mtu fulani, utawasomesha na ambao hawana pesa ya kusoma. Sio maana yake? Hiyo inaitwa sauti ya Mungu. Anatuinua tuimarike ili wengine wapate kuimarishwa kupitia maisha yetu. Anawatengeneza watumishi wa Mungu ili wakishaimarika na wawaimarishe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mitume waliona waliotembea, kila alipotokea Roho Mtakatifu, wakiwa wameambiwa watachinjwa, watafanya nini, aliwasimamisha, aliwainua, ili wanapoinuka ambao wanaanza kuamini huyu ni Yesu, wasirudi nyuma, wasikate tamaa, wasianguke, na injili isambae mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo alipoambiwa mtu mwenye mshipi huu atakapofika Yerusalemu mauti ya mgoja, akasema nini, gereza la mgoja, akasema mimi hata mauti siogopi, na akaendelea kwenda Yerusalemu na walimkamata huko. Unaelewa ninasema nini? Maana nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa so positive, ilikuwa na mambo ambayo yanaonyesha kujenga, kuinua watu waende kwa Mungu. Hakuona gereza, hakuona mauti. Tunaishi zaidi ya hapo. Ndio maana akawaambia mitume wengine, wako wengine hapa hawataona mauti. Alikuwa anamaanisha nini? Wamevuka viwango vya kuyaona mauti. Wamevuka viwango vya kufa mauti ya sio ya faida. Wameshavuka viwango vya kwenda jehanamu. Unisikilize, wamevuka viwango vya kwenda jehanamu. Wamevuka. Wao sio wa moto wa milele. Kwa hivyo hawazungumzii mambo ya jehanamu, maana hayawahusu. Wanazungumziwa mambo ya uzima. Hai. Na wakiwa kwenye mwili huu hawajafa, wanaambiwa habari za uzima. Anamwambia Petro, nimekupa funguo za mbinguni, sio za duniani, sio za store ya mawe tatu. Utakachofunga duniani kitafungwa. Na alimpa Petro. Wewe unaweza kupewa funguo za mbinguni, sio za duniani, za heaven. Unakuwa boss wa ajabu sana. Haleluya. Yaani kila utasema kitakuwa, ukikataa kimekataliwa.
Sasa hii inamaanisha nini? Walivushwa viwango vya mauti. Kwa hivyo mambo ya mauti haikuwa shida. Na basi kama wao walikuwa hivyo, ndio maana hata watu walipochoka na kukata tamaa, wao na kusema kwa jina la Yesu. Maana waliwainua watu wamjue Mungu, waliinua watu kutoka kwenye mauti, kifo na mambo yote, wakawapeleka kwa Mungu kwenye uzima. Unanielewa? Kwenye mambo ya uzima, sio mambo ya mauti. Hey. Na ndio maana kuna aina ya mafundisho ukifundisha watu wanakufa badala ya kupona, kwa sababu unawatisha kila siku. Mtakufa, mtafanya nini? Nimeona. Sasa unafundisha vitu gani wao? Nimeona umenyongwa. Sasa hayo ndio naona tu, hauoni kitu kingine. Lazima uangalie. Yesu alikuwa anawajenga katika msingi ambao utaonyesha kazi ya kuokoa na kudhibitisha ufalme ni kubwa kuliko kazi ya gizani. Kwa hivyo wayaangalie mambo ya kuinuka. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu atakufanya uwatangazie watu mwaka wa kuinuliwa kwao. Na sehemu ya pili nasema na kuwatangazia mwaka wa hukumu. Na unajua wa hukumu pia huko. Mwaka wa hukumu hauji kwa mtu ambaye anaamini aokolewe. Haujaelewa nimesema nini. Ila wakati wa kuhukumu unakuja kwa mtu ambaye ni mpinzani. Anapinga hakuna Mungu, anapinga hakuna wokovu, anapinga hakuna mbingu, anapinga hakuna Yesu. Huyo ndiye anatangaziwa hukumu kwa sababu haamini. Ila wote wanaoamini wanaokolewa. Ndio maana hata kwa wasioamini, isiwe ajabu Mungu atakwambia mwambie siku zake zimeisha. Amempingana na Mungu, mwisho wake umekaribia. Ni sawa, imeandikwa hiyo. Mwambie amezuia watu kuokoka, wakija kanisani anawapelekea mshene ya mawe tatu. Mwambie mshene wake umefika mwisho. Maneno yake Mungu ameyahesabu, ameyasikia. Anawaharibu watu wakitaka kuokolewa. Mimi na yeye tutapambana. Hiyo pia ipo kwa wapingao na wanaokataa. Na Mungu atakutumia wewe kwa njia hiyo kwenda kuwaambia. Au kuona mtu mmoja alikuwa anazuia watu kuokoka wakati wa Paulo? Alikuwa anazuia watu kuokoka. Paulo akamwambia, wewe mwana wa Ibilisi, uwazuiaye watu kuokoka. Alimwambia nini? Kuanzia sasa uwe kipofu. Na akawa nini? Kwisha habari yake. Na hakuna wakati tunaambiwa aliombewa awe aone. Alienda hivyo jumla. Kwa sababu alikuwa anazuia watu kuokoka. Kwa hivyo huo ni kipindi cha hukumu ya huyo mtu kilikuwa kimefika. Amezuia watu kuokoka, wakiokoka anawatoa kwa maneno, wakiokoka anawaongelesha hivi, wakiokoka anawafanyia hii, anawaambia hii, unajua hiyo kanisa, unajua hao wachungaji, unajua hao watu, hukumu yao ikifika wanapigwa kabisa. Na Mungu anatoa kabisa taarifa, wanaenda kupigwa hao. Ni kwa sababu hiyo imeandikwa, Roho Mtakatifu ana kazi hiyo. Ila hatangazi hukumu kwa watu wanaoamini. Hapana. Wanaokataa na kuasi na kupinga, hao ndio wanakutana nao. Na anakuambia mwambie aache kufanya hivi. Kwa hivyo muda unafika pia atatuambia watu wa mawe tatu, nyorosha njia, mwambie hii achana nayo. Hii kazi ameifanya aache. Na we shall say, tutasema. Maana ndio muda wake. Because injili hataenda mbinguni bila watu kuambiwa hiyo pia. Hatufiki, maana imeandikwa na wakati wa hukumu utangazwa. Yes. Hata wachawi wao wanafanya kazi. But time inafika Mungu anasema mwisho wa kuloga watu. Mwisho wa uchawi. Anatuma mtu, naenda umwambie huyo mchawi aache kuloga watu. Imeisha. Unaniangalia kama hujui ninasema nini. Nenda umwambie huyo msari anadanganya watu msari, msari, mwambie mambo ya usari imeisha. Umpokee Yesu au fimbo inashuka. Yaani muda huo utafika na dunia hii haitaenda bila haya mambo. Yes. Wanasikia kweli? Hata wale wanaabudu shetani. Stop worshiping the devil. Acha. Yesu amesema urudi kwake uokoke. Muda wako ni hesabu, siku zimepungua. Mene mene tekeli peresi. Siku zimepungua na ufalme huu unaangushwa. Ili ashtuke kabla hujaanguka, asiangushwe na ufalme huu. Aje kwa Yesu aokolewe. Kwa hivyo na wakati wa mambo hayo unakuwepo. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Omba.